Mambo vipi Tanzania, hii ni Bugene TV. Tunakusogezea habari mbalimbali zilizobamba kurasa za mbele za magazeti siku hii ya leo. Usahau like na kusubscribe Bugene TV kwa habari za michezo kila saa, kila siku. Habari kubwa siku hii ya leo ni mechi kati ya Simba na Mtibwa ambayo itapigwa pale kwa Mkapa. Tukianza na gazeti la Mwana Sport lenyewe linasema Hersi anasema makundi shirikisho lazima, Simba vs Mtibwa mambo manne yatahamua. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti. Yanga yakomaa kileleni, Monson atupia Kilumba. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti ikiwa na habari hiyo. Gazeti jingine ni Sports Raha lenyewe linasema wapeni salamu zao, Yanga wanasema hivyo, masaa 8 Yanga out, Simba wanasema hatuwaachi salama. Hilo ni gazeti la Spoti Raha likiwa na habari kubwa kabisa hiyo. Gazeti jingine ni gazeti la Sport Extra linasema Waarabu wambeba Mayele, Simba Mtibwa kazi ipo leo, Mgunda apiga mkwara mzito, wachezaji wara kiapo. Hilo ni gazeti la Sports Extra likiwa na habari hiyo. Gazeti jingine ni gazeti la Wamachinga Sport lenyewe nasema Yanga ya chapa Geita Gold 1-0 yaweka pause kileleni, Azam FC yashusha kocha mpya wa viungo. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sports. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ambalo tunalo mezani siku hii ya leo ni Mwanahabari Michezo linasema Yanga Sports Club yazidi kupaa kileleni msimamo wa ligi, Azam yaleta kocha mpya wa viungo. Hilo ni gazeti la Mwanahabari Michezo likiwa na habari hizo. Jipatie magazeti hayo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ni Habari Leo Michezo lenyewe linasema Yanga kwa raha zake, Simba Mtibwa kazi ipo. Hiyo ni mechi ya leo kati ya Simba na Mtibwa ambayo itachezwa majira ya jioni pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Gazeti jingine tulilonalo mezani siku hii ya leo ni gazeti la Tanzanite Michezo linasema penalty yaing'alisha Yanga ugenini, Tanzania Prison yaichomolea Namungo jioni. Jipatie magazeti hayo kwa habari za undani zaidi. Usahau kulike na kusubscribe Bugene TV kwa habari za michezo kila siku.